Kuna vitu vitatu vya msingi kwenye program ya Microsoft Office Excel. Cha kwanza ni book, ni workbook au unasema book, na cha pili ni worksheet au unasema sheet kwa kifupi. Book chukulia mfano wa kitabu, alafu sheet chukulia mfano wa karatasi ndani ya kitabu. Kwa hiyo hapa tuna book 1 ambayo by default inakuwa ina sheet tatu, sheet 1, sheet 2 na sheet 3. Kwa kila book mpya unayotengeneza inakuwa ina sheet tatu by default. Kwa hiyo nikija nikitaka kutengeneza new book au kwa mfano nikitaka ku close book nakuja na click hapa. Nikiclick hapa juu na close Excel nzima, book pamoja na Excel program. Lakini nikija hapa nakuwa na close book 1 peke yake. Na niuliza nataka kusave, nasema hapana. Kwa hiyo nikitaka new workbook nakuja nasema office button, kisha nakuja nasema new, kisha nachagua either katika blank and recent, ambapo blank inamaanisha nataka kutengeneza new workbook ambayo ni empty, ambayo haina kitu chochote. Kwa hiyo naanza kila kitu upya. Lakini recent ni recent, inakuja hapo kwenye kesi ya recently used templates. Kwa hiyo kama utakuwa umetumia templates karibuni, basi zile ambazo umezitumia mara kwa mara zinakuwepo hapa chini kwenye recently. Lakini ukitaka zote ambazo zimekuwa installed kwenye kompyuta yako, nakuja kwenye installed templates, kisha nachagua templates ambayo naitaka. Kwa hiyo kama ni nataka kuandaa expenses report, naweza nika click template expenses report, then nika customize ninavyotaka mimi. Kwa sababu templates ni kitu ambacho kimeshakuwa pre-designed na kuna taarifa ambazo ni za mifano, alafu wewe baadaye unakuja unaziondoa zile taarifa za mifano unapandikiza za kwako. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi the same way ambavyo unge design wewe mwenyewe. But ukija pia kwenye Microsoft Office Online unaweza ukatafuta templates kulingana na category kama uko connected kwenye internet, templates kulingana na category ambazo zipo kwenye internet, kwa mfano plans, list, planners, forms na vitu kama hivyo, sawa. Kwa lakini mwisho wa siku kikawaida tunasema blank and recent, kisha nasema blank workbook, kisha nasema nini? Create. Kwa hiyo inatengeneza book 2 ambapo mwanzo tulikuwa tuna book 1 nadhani. Okay, tuliifunga. Tulikuwa tuna book 2 ambayo na yenyewe by default inakuwa ina sheet tatu, sheet 1, sheet 2 pamoja na sheet 3. Sawa. Kwa kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ukitaka ku close book unakuja hapo na close book. Na una uwezo wa kufungua book zaidi ya moja tu, ni pale pale nikija kwenye office button nikisema new, then nafungua book nyingine. Sasa kwa kesi ya sheet, sawa, nitakachokuwa naandika kwenye sheet 1 sicho ambacho nitakachokuwa naandika kwenye sheet 2. Ni the same applied kwamba nitakachokuwa naandika kwenye karatasi ya kwanza sicho nitakachokuwa naandika kwenye karatasi ya pili kwenye vitabu vya kawaida. Nikija kwenye sheet 3 pia nitakachokuwa naandika kwenye sheet 3 sicho ambacho nitakuwa nimeandika kwenye sheet 1. Kwa kila sheet inajitegemea. Nikitaka kufuta sheet na kuja kwenye sheet ya labda kwa mfano sheet namba 3, nikitaka kuifuta na kuja hapa kwenye jina la sheet 3 na right click kisha nasema delete. Kwa hiyo nikidelete ile sheet inaondoka. Nasema delete, inafuta. Sawa, nikitaka new sheet nakuja tu na click hapa naongeza sheet nyingine, nikija nikiclick hapa naongeza sheet nyingine. Nikitaka kubadilisha jina la sheet, kwa mfano hii ni sheet 3, na mara nyingi unatakiwa kila sheet unaipa jina kulingana na taarifa ambazo utakuwa umehifadhi. Kwa hiyo nikija niki right click, nakuja nasema rename. Kwa hiyo nikibadilisha hapa jina naweza nikasema labda kwanza. Nikibonyeza enter kwenye keyboard inakaa ile kwanza. The same applied kwenye sheet 1, nikitaka kubadilisha na right click nasema rename, naandika kitu kingine labda pili, inaweka pili. Pia niki right click na uwezo wa kuweka kwa mfano tab color. Kwa hiyo nikija kwenye tab color naweza nikaipa red, alafu hii ya kwanza nikaja nikaipa green. Nika right click, nikaja nikasema tab color, nikaipa labda green. Sawa, kwa kila tab unaweza ukaipa rangi yake ili kuweza kuitofautisha, na pia naweza kuhamisha tab. Kwa mfano kama hii ya kwanza nikitaka ni ikae baina ije ikae mwanzo kabisa mwa pili, nakuja na click bila kuachia mouse, nasogeza mouse yangu. Nikija mwanzoni tu hapa kidude cheusi kinachotokea nikiachia inakaa pale. Nikitaka sheet 2 au sheet 4 na click then na drag. Sawa. Apart from that pia na uwezo wa kuprotect. Kwa mfano nikitaka kuweka labda sheet ya kwanza, sorry, ya kwanza nataka niipe password, iwe na password. Kwa mfano kama sasa hivi nikiwa naandika kwenye sheet ya kwanza na uwezo wa kuandika, lakini nikija na uwezo sorry, kwenye sheet ya kwanza nikiwa nataka kuandika na uwezo wa kuandika, lakini nikija na uwezo wa ku right click kisha nikasema protect sheet, alafu mwisho wa siku nikaweka password kwa ajili ya ku unprotect. Kwa nikija 1 2 3 4 5 6 nasema okay. Narudia ile password ili kuthibitisha 1 2 3 4 5 6. Anyway, inaongea kwa sababu tu kikawaida password haitakiwi mtu mwingine kufahamu, kwa hiyo nazungumza tu katika mfano. Then this time nikiwa nataka kuandika, hamna kitu ambacho kinatokea.
Kwa hiyo ni lazima nikaondoa ile password. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye kwanza na right click, nakuja nabadilisha unprotect sheet. Kwa hiyo nikiclick then nakuja naandika ile password ambayo ilikuwepo 1 2 3 4 5 6, kisha nasema okay. Kwa hiyo this time na uwezo wa kuandika. Kwa hiyo pia una uwezo ukaweka password. Pia kwenye sheet na uwezo wa ku right click alafu nikasema hide. Kwa nikisema hide naweza nikaficha sheet number 3, number 4 nadhani. Nikaficha na pili, nika right click nikasema hide. Nikitaka kurejesha nakuja na right click kisha nasema unhide. Alafu nachagua ni unhide ipi, sheet 4 au sheet 2. Kwa nakuja sheet 4 nasema okay, inarudi. Niki right click kwenye tab yoyote tu nakuja nasema unhide, then narejesha sheet namba 2 nasema okay, zote zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo kwa uchache hiyo ndio workbook pamoja na sheet.